Vita ya mtandao, vita ya mtandao, kuwa makini na mtandao, kuna walao na waliwao. Vita ya mtandao, vita ya mtandao, kuwa makini na mtandao, kuna walao na waliwao, kuwa makini na mtandao.
Mbona unafika mbali, huwezi kufa. Kwani wenzako hapo wana miaka mingapi katika hiyo kazi na mbona hawajafa? Wapo mpaka leo hii.
Oa.
Eh, ndo nakuja.
Mwanangu, time tunachelewa.
Ah, dakika 0 tu. Sionekane kama kidogo macho yangu vizuri. Sionekane mekundu.
Uko sawa.
Sawa. Nikifa usiolewe na mwana mwingine.
Sawa mume wangu, nenda.
Eh, ukiolewa. Eh. Tutagombana huku nimekufa.
Nenda mume wangu. Kazi njema.
Haya, bye, bye.
Bye. Bye.
Bye.
Ehe. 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 Umeshashika hiyo simu yako eh? Sasa nisikilize kwa makini, sawa? Naomba tuende vizuri step by step. Na hapa ni makao makuu. Kwa hutaki kwenda kinyume, tunaweza tukaacha kwako, tukaenda kwa mwingine. Sasa wewe usisahau kwamba hiyo hela iliingia kwako kimakosa. Kwa hiyo hiyo hela ikibaki kwako itakupa matatizo makubwa. Yaani inaweza kapelekea ukaonekana wewe ni mwizi. Pesa ikikosewa lazima urudishe kwa mwenye nayo. Sawa? Sasa sikiliza nikupe maelekezo ya kufanya. Kwanza shika hiyo simu yako. Bonya nyota 144. Umebonya. Bonya nyota tena. 04. Sawa. Leli. Okay. Ina load. Ah, imefunguka. Sasa unaona hapo kwenye hayo maelekezo. Wewe bonya namba 4 tu haraka haraka, sawa? Aya, umeshabonya. Imesemaje? Ah, sasa fanya hivi. Kwa sababu hiyo hela ambayo ilizidi hapa, hebu bonya 1,700,000 kwanza ya irudi ili hii 50,000 ibaki kwako, sawa? Ehe, we bonya 1,700,000, 50,000 ibaki kwako. Sawa? Umeshaandika hapo. Sasa piga okay. Ehe, sasa piga piga hapo, andika namba yako asili hapo. Tiale, umeshaandika. Inasemaje? Unatarajia kutuma fedha. Sawa. Sasa piga moja. Moja. Inasema umetuma 1,700,000 kwenda kwa Kindimba. Hapo sawa. Sasa itakurudisha nyuma kuangalia kama akaunti yako iko active, sawa? Haya, sawa. Shaliwa. Vijana happy! Happy! Vijana happy! Happy! Kurara, kurara, pesa ipo. Pesa vizuri. Vijana happy! Mko sawa?
Tuko sawa sawia. Mna enjoy tu.
Ni kawaida. Ukishakuwa na hela. Maandiko anasema ilipo hazina ya mtu ndipo moyo wake ulipo.
Halo nyie, yani mke wangu niambia ni join na nyinyi, hajakosea. Amenishawishi sana.
Kwa hiyo ukishaona hivi tunakula bata ni kawaida. Ukiwa na fedha wewe ni zaidi ya rais.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo wewe nilivyokuona hivi na mwili wako, nimeona tutapiga pesa.
Siwezi kutoka. Hii ndio kazi ya maisha yangu. Na enjoy tu. Nimeungana na nyinyi. Ah, nita enjoy tu.
Basi sawa. Mimi ninachotaka nini? Kula bata. Kaa hapa.
Sasa. Halo.
Mbona vinywaji vimeisha? We, mudumu. Mudumu.
Kuna kreti nne hizi sija. Hiyo moja hiyo hapo chini ziko tano.
Kunywa, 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 kunywa. Weka nyingi hapa. Ziko zinaisha hapa, mimi najua zimeisha. Kunywa mpaka uchoke. Kunywa, kunywa, kunywa bata.
Nataka kazi hii kufa na kuzikana, tutapata utajiri kupitia kazi hii.
Mimi ndo napenda hivyo mume wangu.
Haya basi, nikasema nikwambie tu nikupe huu umbea mzee.
Aya, sawa mume wangu.
Haya basi.
Kazi njema.
Haya basi ubaki. Haya ubaki salama, nakupenda mke wangu.
Nakupenda pia.
Haya, mimi na enjoy tu, na enjoy tu. Na enjoy. Na enjoy.
Vita ya mtandao, vita ya mtandao, kuwa makini.
Nilipoamua kurudi nyumbani, nyumbani ni nyumbani, hata kuzuri au kubaya. Nyumbani kwenu ni nyumbani, mama yako ni kwako. Ae. Wewe umechelewa kufungua mlango. Nimegonga mara 7 au fungui mlango. Au ongenichukua hapo. Wewe mambo machizi machizi nani mke wangu. Wanaweza kuumia hapo ukageuka supu.
Wamekunywisha nini uko mume wangu?
Oh, wanaweka back to back, back to back. Wasubiri kila liingie tu. Unaambiwa mlima wa pombe. Balaa, balaa zito. Ae, nyumbani. Oh, nyumbani. Kule na ntumbo, na ntumbo, na ntumbo, nyumbani. Kule Pangani, kote nyumbani.
Sawa. Twende ukapumzike.
Wewe nani? Wewe ngoja. Ngoja kwanza. Siku zote wewe nikirudi nyumbani unanisachi, unabaki kuumia sana sana, unaambulia kugusa nilkati hapo kwa mfuko hapo hapo. Leo na kibunda, ukisachi ukiibuka minoti, ukisachi ukiibuka minoti, ukisachi hautoki mikono mitupu au kuota sugu kwa kugusagusa nilkati.
Sawa.
Ni kibunda, ukiweka mkono mfukoni ukitoa manoti. Leo ruksa kunisachi kupumzika.
Sawa. Sawa basi twende ukapumzike ndani. Eh.
Uniimbie kwanza nicheze kama lingulingu au ile nini ile nyumbani nilipoamua kurudi nyumbani, na nyumbani ni nyumbani, hata kuwe kubaya au kuzuri, nyumbani kwa
Twende ukapumzike.
Vita ya mtandao, vita.
bwana. Samahani kwa kupotezea muda kidogo hivi. Ndio. Na jambo la kufikishia ambalo ni jambo la kijanja, jambo ambalo linahusiana na masuala ya mitandao ya simu. Na mimi binafsi natokea kwenye mtandao wa simu unaoitwa Mondicom. Najua wewe ni mtu mmoja ambaye unatumia mtandao wa simu na unatumia pia internet. Ehe. Sasa na kwa vyovyote vile wewe unatumia 3G au 4G. Aha, ambao mtandao kuna wakati huwa unasumbua, unaambua uko chini wakati ukitaka kufanya huduma zako mbalimbali, labda unataka kudownload labda sinema, unataka kudownload music fulani kutoka kwa mwanamuziki unayempenda. Sasa inakuwaga shida, mtandao mara nyingi unakuwa uko chini. Mimi ninaleta habari njema kutoka kwa Mondecom. Mondecom ni mtandao wa kijanja ambao sisi tuna deliver kuanzia 6G, 7G, 8G, 9G mpaka 10G. Kiasi kwamba kwenye 10G au 9G au 8G au 7G unachogusa chochote kwenye mtandao ni R.
Imo.
Imo. Yaani kufumba na kufumbua. Sio ile mingine imo. Sio ile mitandao mingine ukibofya unachukua madakika, sekunde, dakika 5 au nusu saa wakati mwingine. Ni usumbufu mkubwa sana. Sasa basi, sisi tumeleta huduma hiyo ya kijanja ambayo inatokea Asia, bara la Asia, Australia, huko wapi kote kote mpaka USA. Na ni mtandao maalum moja kwa moja kutoka kwenye satellite. Unakurahisishia pia kutaka kutoa pesa benki kupitia kwenye app yako, labda unatumia benki fulani hivi, unachotaka kufanya chochote kwenye internet ni chap bila kusita. Kwa hivyo unatumia simu janja, smartphone au kitochi?
Nayo pia.
Unayo, yes. Sasa kama utahitaji hii huduma, nitakupatia hiyo huduma. Cha kufanya ni kuondoa hiyo, nikabidhi simu yako, ondoa password hapo, niingie setting, nikutengenezee jambo hilo.
Kuwa makini na mtandao,